Yeah, the Graduating Generations ni one of the projects that we are doing here in Isiolo as CRS together with Caritas and the county government and the national government. And we are targeting 750 households in three wards within Isiolo County. And the main aim of this project is being able to support the ultra poor, the most needy families to get out of that extreme poverty. And for us, we know there are many, like the DG mentioned, the poverty rates in the Isiolo are up to 53%. So definitely we are not able to target everybody. So part of what we have done, we worked together with the Children's Services and looked at households that have orphans and vulnerable children. Because we know even with those poverty rates, kama bado wewe ndio bado uko na mayatima ambao unaangalia, basi hiyo inakuwa mzigo kubwa sana. So kwa sasa tuna target households ambao wako na watoto mayatima na ndio tumeangazia sana. Na pia katika hizo communities or kwa hizo jamii, familia ambazo ziko na mayatima, sio kila mtu tumeweza kufikia. Kwa hivyo bado kuna pengo, na tungehimiza sana hata wenzetu, watu wengine ambao wako na uwezo pia waingilie na wawe part of this, then we can be able to reach more people within the county. Grants kwa hizi households. Each household is getting a grant of a total of 24,000 shillings for them to be able to start off their business at the beginning. And then also we do have some funds to help them with consumption smoothing or something to eat so that they are not taking from their businesses during particular periods. We are not able to give for the whole period, but during some particular months that we know as pastoralists, kuna ile wakati kuna kuanga kugumu hapa. Unajua hakuna maziwa ama mifugo yetu haifanyi vizuri. Katika those particular months tunawapea pesa, cash transfer ya 4,000 kuweza kuendeleza at that particular time. But pia tukumbuke pia these are households ambazo pia wanapata pesa kidogo kutoka kwa Inua Jamii because tunalea katika hiyo neno, katika zile ambazo zinatoka kwa government.
Project ya leo inaangazia watu ambayo hawana nguvu, wale maskini, wale wako vulnerable ndani ya vijiji vyetu. Tumeweza kushirikiana na CRS na NDMA ku identify watu karibu 750 kwa ward tatu: Chari, Oldonyiro na Bulapesa. Bulapesa kidogo iko unique kwa sababu hawa wako rural, hawa wako urban poor. Hawa ni watu ambayo wanaumia zaidi, wako ndani ya town na population ni kubwa sana. Hawa ni watu ambayo wengi labda hawakumea ndani ya Bulapesa. Wengi walipata shida, labda ni wafugaji ambayo mifugo iliisha, ambao walifika hapa hivi labda baada ya kuretire wakaishi hapa hivi na hawana nguvu. So tunashukuru sana CRS na Caritas kwa hiyo pesa 104 million, milioni 104 ambayo itashughulikia hawa watu kuweza kuinua maisha yao. Sisi kama county government ya Isiolo tumeweza kupartner na CRS kwa kuhakikisha kuwa ya kwanza tumeidentify wale watu ambao hawana nguvu, wale wako vulnerable. Ya pili, tumeweza kutrain hawa watu ambayo wanapata pesa, ili ukipata pesa isiwe ni pesa ya kuja kwa kutumia ovyo ovyo, iweza pesa ambayo itazaa ikusaidie na ibadilishe maisha yako. Kwa hivyo kama county government tuko na jukumu kubwa. Hii project ni ya mwaka mmoja na kuna uwezekano ya kuendelea, lakini county government inafuatilia kwa karibu. Project ikiisha, bado wananchi ni wetu kama viongozi wa Isiolo, na uongozi wa Isiolo itahakikisha kuwa tumefanya follow up through the departments ya trade, kufuatilia kuwa mfanyabiashara anafanya vitabu vyake vizuri, anapata faida, amekosea wapi na ni wapi anaweza rekebisha, ili hata kama funding imeisha, yeye aweze kwenda na wafanyikazi wa county government ya Isiolo kwa muda akiwa anajisaidia. Pia tuko na mpango ya kuhakikisha kuwa tuna onboard wengine, na pia tunapangia kuwa ward zingine pia zitajumuishwa wawekwe ndani. Hatutaweza kushughulikia kila mtu kwa sababu ukiangalia kiwango ya umaskini ndani ya Isiolo ni 53%.
Na wale sasa wamepata pesa 750 ni kitu kidogo sana. Wale pia wanapata pesa kutoka national government through Inua Jamii Funds ni manyumba 7,000 ambayo ni kama watu 26,000. Bado ukiangalia wale wako Isiolo, wale wako ndani ya umaskini ni watu 55,000. Bado tuko na gap kubwa sana. Kwa hivyo tuko na kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa wananchi wameweza kusaidika, hata kama hatutaweza kuwaajiri wote, kuwe na njia moja au ingine ya kuwainua maisha yao ibadilike. Tunashukuru sana kama county government ya Isiolo.
Nataka kusema ile kazi tutasaidia naye nyinyi. Sisi tutasaidia nyinyi na training. Hiyo county inaendelea kusaidia na training. Alafu tunalink nyinyi kwa financial institutions, tuseme kama kwa bank ama mahali zingine, na kusomesha mambo ya biashara na kutafuta masoko. Pia tutakuwa tukikuja kumonitor kuona vile mnaendelea. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba mradi ndio uweze kuwa kusimama na ile watu tunaita sustainability. Sustainability ni kitu watu wanazungumzia sana, lakini ndio kitu iweze kuwa sustainable lazima kuwe na idea mzuri. Sasa Caritas wameleta idea mzuri inaitwa Graduating Generations Project. Hiyo ni mradi mzuri. Nao inataka nini ingine? Inataka wananchi ambao wanaungana ama wale wako na nia mzuri, wale nilikuwa nasema lazima kuwe na watu ambaye mradi utasimama kwake. Ya pili ni supporting institution. Sasa county government itasupport nyinyi, national government itasupport nyinyi, Caritas itasupport nyinyi. Ni kwa nini mshindwe na kutembea? Lazima mtaweza.
Kwa majina naitwa Sabina Akiru. Mimi ni mkaaji wa Kambi ya Juu, ward ya Bulapesa. Mimi ni mmoja wa beneficiaries ya GG program together with CRS. Ninashukuru hiyo program kwa sababu imenitoa mbali. Nilikuwa mahali ambaye singejitoa, lakini wamenitoa wakaniweka mahali ambao ninapaswa kukua kama binadamu. Hapo mwanzo walinikuta nikiwa nimechanganyikiwa na maisha, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana yangu nilikuwa napitia, sikuwa na hope ya maisha tena, lakini walipofika katika boma yangu wakanikuta nilikuwa nimeketi tu chini ya miti, kwa maana nilikuwa tu ninaomba majirani chakula, ninapigia watu wa jamii, munipatie, munitumie 1,000 leo nikule, nitumieni 500 nikule, kwa sababu nilimpoteza hata kijana wangu alikuwa my hope, alikuwa ananiletea unga jioni, na nikaona kabisa mimi nimeishiwa na nguvu. So hii program ilipokuja ilinipatia tumaini tena, wakakuja wakaniletea 24,000, wakanitrain jinsi ya kutumia hizo pesa kwa kupitia biashara, na niliweza kufungua biashara yangu ya duka. Saa hizi hivi niko na duka, ninakula vizuri. Hapo mbeleni nilikuwa na struggle hata kula, lakini saa hizi ninakula vizuri. Kupigiana simu nilikata kuanzia wakati program ilipoingia kwa maisha yangu, na biashara yangu inaendelea vizuri sana, na natumaini kujitegemea zaidi na kuendelesha hiyo biashara ili ikaweze kusaidia hata familia yangu, kwa maana ni mimi tu nimebaki nikiwa at least niko na nguvu saa hii, wale wengine hawana nguvu, tuko tu wachache kwa familia na hatuna mtu mwingine ako strong. So ninajikaza zaidi kwa sababu wamenipatia mwangaza. Mimi naye nitaongezea hiyo mwangaza ili nikaweze pia kuwasaidia na kuwatoa katika umaskini.
Njeri, nimetoka Bulabau C na mi ni beneficiary wa huu mradi wa Graduating Generations. Before nipate hii mradi, life ilikuwa chini, kulikuwa na a lot of stress, nilikuwa na a lot of challenges, but the moment nilireceive hiyo 24,000 imeni upgrade. Nimeweka biashara ya hoteli, saa hii naweza kujikimu, watoto wangu wanakula three times a day, naweza kujilipia my own bills, stress zimepungua in the house, hata unaona hata the way hata I'm talking to my children saa hii hata imechange and livelihood imekuwa tu better from where it was before. Personally nimesaidika sana na nashukuru sana huu mradi, maana umenitoa ile level nilikuwa tu level ingine tofauti na yenye niko sahi. Sahi nashukuru Mungu, bills najilipia, my children wanakula, wanaenda shule. Yeah, I'm grateful to this program.